Ni mchezaji mzuri, goli zote hakuzifunga kwa penalty. Kuna goli ambazo nzuri tu mbona anatengeneza na anafunga. Kama anaweza pia kufunga penalty, sawa, ni mfungaji mzuri, maana penalty sio wachezaji wote wanafunga. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, hayo ni maoni ya mashabiki wengine, lakini mimi kwa leo Simba sina cha kuwadai.
Mmekuwa na matokeo mabaya msimu huu. Je, unahisi ni kitu gani ambapo kinapelekea mpaka nyie mkapata matokeo mabovu kiasi hichi? Huenda na mwakani mkashiriki shirikisho na sio klabu bingwa.
Tunatakiwa tujitahidi. Wanasema vita ina tabia ya kuisha, lakini Simba inatakiwa tuhakikishe wanajeshi wetu usije ukapotea, maana kama tutashindwa kupambania nafasi ya pili, maana sasa hivi Simba tuna kampeni ya kupambania nafasi ya pili. Kama tukishindwa kupambania nafasi ya pili, klabu bingwa mwakani tutaishia kuiona kwenye TV. Kwa mimi kwa upande wangu, ajapokuwa tumelose, tumepoteza pointi, lakini tunaweza tukazikusanya pointi hizi hizi tu, walau tuwe nafasi ya pili ili kusudi tujihakikishie mwakani kwenda kupata ushiriki walau wa klabu bingwa. Kama tutaishia nafasi ya tatu, tutakosa uwakilishi wa klabu bingwa mwakani. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nadhani wachezaji watupambanie hapa palikobaki. Tunakubali hata kwenye maisha kuna matokeo mabaya, hata kwenye maisha kuna kufeli. Tunapofeli baadaye unatakiwa usianguke moja kwa moja, unaweza ukateleza ukaanguka na ukarudi ikawa imara pia. Kwa mimi kwa upande wangu tupambanie hapa ambako tunaweza. Simba tuitengeneza quality kubwa ya kuwa kama mnara. Tumeshuka kidogo. Mimi siamini kama Simba hii ni mbovu, kwa sababu hata kwenye sehemu ya maisha namba 1, namba 2 na namba 3 ndio namba nzuri. Kama unasema Simba ni mbovu ambaye yuko nafasi ya pili na nafasi ya tatu, je, ni vipi kuhusu mtu ambaye yuko nafasi ya 16 atakuwa ni mbovu au ameoza? Sababu kama Simba yuko nafasi ya pili au ya tatu nasema ni Simba mbovu, je, ambaye yuko nafasi ya 16 Simba naam,
Wenzenu Yanga na Azam.
lakini namba 1 mpaka 3 ni namba nzuri kwenye ufaulu.
Mimi subiri nimsaidie huyu Simba mbovu.
Kwa nini unasema mbovu? Kwa nini unasema mbovu?
Ya, kwa sababu Simba klabu yoyote kubwa Afrika inavyoanza ligi akili yao ni kuchukua ubingwa.
Sawa.
Msimu wa tatu mfululizo Simba na ubingwa, alafu unasemaje Simba mzuri? Simba mbovu.
Sio mbovu.
Mfululizo ya kuanzia uongozi, management manake pamoja na wachezaji. Uongozi umetusajilia wachezaji ambao sio quality ya kuchezea Simba.
Wakina nani hao?
Wote wachezaji ambao wako Simba.
Wote.
Hivi niulize huyu au mimi na Kaduguda, nani anajua mpira?
Anajua mpira mchezaji.
Mimi nimekuuliza swali, Kaduguda nipo, yani ni kocha, ni profesa, ni kila kitu. Amekuambia aina ya wachezaji waliosajiliwa Simba sio quality ya kuchezea Simba.
Yupi na yupi?
Si umeelewa?
Yupi na yupi?
Kama ilikuwepo quality, maisha nani nguvu ni kipindi cha mpito. Umeona? Timu mbovu unavyo sasa wachezaji si ndio timu?
Mbovu iko nafasi ya
Unahisi viongozi wafanye jambo gani ili
Viongozi, unakumbuka nani leaders Zungu anawaambia msimu hujaanza, akawaambia kabisa viongozi mliopo Simba, watu wa Simba wamechoka. Msimu huu Simba anataka furaha. Si umeelewa? Viongozi sajilini wachezaji quality wa kuipambania Simba. Simba ina wachezaji quality wa kuipambania Simba. Hao wengine wanaongea ongea siasa tu. Mpira ni mchezo wa wazi.
Sio.
Simba mechi ngapi mfululizo wapata matokeo mabovu?
Ya tatu.
Yaani zote mechi zote jumlisha.
Ya tano jumlisha.
Haya, unasemaje sio timu mbovu?
Kipi?
Yaani Simba subiri.
Kwani timu nzuri haipitiwi wakati mgumu?
Hata kama wakati mgumu, kuna kipindi cha afueni. Simba tunacheza na Mashujaa. Mashujaa wako 8, wako 9, wako 9. Tangia dakika 40 kipindi cha kwanza. Umeona? Mashujaa wako 10 uwanjani, watu sisi Simba ambao tuko kamilifu. Tangia kipindi cha kwanza, uone wachezaji wazuri timu kama Mashujaa ambaye mchezaji mmoja mshahara mchezaji mmoja anasajili Mashujaa uzima. Hata kama mpira una mchezo wa matokeo matatu. Umeona? Kushinda, kufungwa na kudraw. Sio Simba kutolewa na Mashujaa afu unaambia wewe Simba na wachezaji wazuri. Simba ni uongozi mbovu.